Yes, kwa majina najulikana kama A hawa. Najua sauti ndio mbaya, lakini message, focus on the message. Hiyo ndio kitu ya maana. Tumeona Mathare, ile takataka ya Kware ilikuwa inafanyika huku imerudi tena Mathare. Leo nimekuwa Mathare na nikafuatilia, nimepata watu wamechinjwa chinjwa, msichana amechinjwa, amekatwa katwa kama sukuma, mkono imehang tu hivi juu ya gunia kama kuku venye mguu ya kuku inahang kwa sahani ya kuku ukiekelea supu hapo, mkono imehang tu hivi na iko na cutex. Amechinjwa chinjwa vibaya, watu wameuliwa huko wengi. So hii serikali ya Kasongo sijui aim yake naona ni kumaliza the young generation. Hiyo tu ndio aim yake. Jua wenye wanauliwa ni mayouth, maGen Z, ma teenagers. Hao ndo wanamadwa na hii serikali ya takataka hii ya bloody fucking ya Mr. Kasongo. Mr. Kasongo hao wenye uliappoint hapo kusimamia security, kwani kazi yao ni gani? Maafa yanafanyika tu hapa kila mahali. Yaani mtu tu akisikia tu wauue mwenzake, anapanga tu njama, anatai mwenzake penye yako na anaenda anamuua. Na njia moja yenye hao watu wanatumia kuua nao Wakenya ni through your phones. Wakishapata simu yako wanakutrack, wanakuhack, wanajua location yenye uko. Wameona hawa ametoka shopping, ndio huyo ameingia kwa bafu anakunia kidogo kidogo, ameenda kwa bedroom, ndio huyo ametoka ameenda kwenye ameenda. Hivyo ndo wanakukamata, wanatrack hiyo simu yako, alafu wanakuja penye huko wanakubeba na wakiwaambia kwa nini umebebwa. So Wakenya penye muko, kila mtu atembee na mawe. Kenya serikali walisema Kenya kuna hawajui nani wanaua Wakenya. Na Kenya wakisema hawajui nani wanaua Wakenya, inamaanisha Kenya hakuna security. Kila Mkenya atembee na mawe mfukoni. Hadi mimi kama yeye hawa sasa niko na mawe na watu hawezi jua. Nikikushuku tu, hata si nikijua, nikikushuku tu wewe ni abductor. Unakula mawe ya kichwa tukiendanga. Mawe na naribu hiyo gari yako, ikiwezekana na ichoma. Mimi nimetembea na mawe na kiberiti, hizo mbili, hizo ndo weapon zangu. Juu Kenya sasa hivi penye tuko, viongozi wetu hawatujali. The young generation wanakufa tu, wanauliwa day and night, day and night. Hakuna mtu anaiongelelea. Hakuna mtu anakuja kwa media anasema hata a moment of silence ama kukuwe na ka holiday tunakumbuka siku ya venye ma young generation wamekufa. Hakuna si kitu kama hiyo. Na hapo ndo nasema Mr. AU, wewe pia ulikosea kuungana na huu Mr. Kasongo. Huyu jamaa alikuwa ashapelekwa nyumbani. Si ulikuwa unaona alikuwa anakonda kama ukimwi. Hiyo ilikuwa one of the greatest mistake you ever made. Huyu jamaa ungeungana na ungewachwa apelekwe nyumbani. So unaona watoto wa watu wanakufa tu. Na unajua pia uko kwa hiyo mix. Najua uko kwa hiyo mix indirect, but you are also there. Unajua mtu akizoea kutetea mtu mwenye anafanyanga kitu mbaya, wewe umezoea tu kutetea mtu anafanya kitu mbaya kila saa, atakuwa anapata hiyo courage ya kufanya kitu mbaya. Ulikuwa unaona Kasongo uongozi yake si mzuri, wewe naye badala kumchukua kando muadvise kama ndugu, wewe uko ungane na yeye. Sasa mauaji iko tu ovyo ovyo tu. Sasa Kenya hadi ng'ombe ni wengi kuliko binadamu. Binadamu wanapunguzwa daily, the number inaenda chini. Sasa hivi hadi mimi nikiona gunia kila mahali, nikiona tu gunia lazima ni confirm. Maybe ni kichwa rafiki yangu ama relative wangu iko hapo. Kwa hivyo Wakenya penye mnaenda kila gunia mkuwe mna confirm. Na mkiona kama kuna mauaji yote ama takataka yote imefanyika, report to the nearest police station. Peleka ujumbe useme nimepata kichwa ya nani na nani, nimepata kichwa ya Ochibo kwa gunia ya white. Polisi chukueni hatua. Kenya hakuna security. Kwa hivyo Wakenya popote unatembea, wewe kaa tu chonjo. Juujuu nini inaweza fanyika.
Hadi mimi kama yeye hawa ya hapa si ati niko safe. Ni venye tu nimejitolea nikuje niwapatie information hii kidogo yenye niko nayo, ili nyinyi pia muishi mkijihadhari. Kasongo, tunajua uko tu hapo tu kuenrich yourself, uko hapo hapo after pesa. Unataka kushindana na Oginga family na Uhuru family kwa pesa. Uko tu hapo kujitajirisha. Hauna haja na mtu yoyote hii Kenya. Na njujua Kenya pia ni stupid kidogo kidogo. Kasongo alisema atawakalia ngumu, na nyinyi bado mnasema Kasongo ako sawa, mnamsupport. Ati yeye mbona yeye hawa, mbona nyinyi mnaongelelea president vibaya, kwani hamumheshimu? Si ati hamuheshimu, hatumuheshimu. Kuna kitu yenye sisi tunaona yenye wewe mtu wa kawaida huwezi ona. Ndio kwa maana unakuja hapa mbele kuwachanua. Unajua kuna kitu mbaya kama unajaribu kucorrect mtu naoni. Wakati umeamua sasa umuache hiyo kitu imfanyikie na anaanza kufunguka macho. Wakenya fungukeni macho, sio matako. Fungukeni macho, sio matako. Nyi mkiendelea kufunguka matako badala ya macho mtaumia. Na mkiendelea hivi naona tu the young generation tutabaki tu wa 10. Hao wengine wote watakuwa tu kwa gunia. Hata sasa hivi venye naongea hivi najua kuna watu wameshaabductiwa saa hii, kuna watu wanachinjwa saa hii kama sukuma. Sehemu zao zikiwekwa huku, napata makende iko huku, matiti iko huku, kasusu iko huku, ulimi iko huku, nini na nini iko huku. Na hao watu wanataka tuzoee mauaji. Abductors, hatuzoei mauaji. Abductors, hatutazoea mauaji. Nyinyi mnataka tuzoee ili tuanze kusema nani amekufa, hiyo ni kitu ya kawaida. Hiyo tumekataa. Na Wakenya mkae mkichungana nyinyi kwa nyinyi. Ukiona gari yote imepita mahali na ina number plate, hiyo gari ipigwe mawe ama mripoti kwa polisi. Hiyo gari ipigwe mawe na mwenye ako hapo ndani atolewe nje na asalimiwe vizuri. Juu hadi gari za government ziko na number plate. Na ukitaka kujua gari ni ya government, mingi zao zinakuanga na number plate ya blue. Ni blue na white. Hizi za kawaida inakuanga ni black and blue. Za government mingi zao zinakuanga ni blue na white. Kwa hivyo ukiona gari yoyote mahali na ina number plate, hiyo gari ipigwe mawe kweli kweli, na huyo jamaa arushwe nje. Hao ndio wenye wanatusumbua hapa Kenya. Mtu ako na stress na bado kuna abductor mahali anaenda na muongezee ingine. Na abductors nyinyi ni makumbafu sana, matako nyinyi. Na tunawakujia. Tunawakujia. Wewe usidhani utafanya hiyo takataka milele, na si hatutataka kujua nani amekutuma. Tukikushika kama venye nilikuwa nimeona, ilikuwa kuna sehemu ilikuwa pale watu wali notify abductor moja na alipigwa vibaya sana. Hivyo ndio inafaa. Wakenya wachunge, chungananeni nyinyi kwa nyinyi. Usiache mwenzako anabebwa kwa gari anavurugwa na fujo, wewe unaacha tu ati juu uoga. Piga hata nduru ikiwezekana. Hata ikiwezekana sema mwizi, mwizi, muuaji, muuaji. Hiyo gari ifuatwe haraka haraka, ishughulikiwe na mwenye ako hapo ndani. Na abductors, sijui kama mnaweza reform, lakini najua hamuta change, but utawaforce mchange. Mimi siku hizi penye fika natembea tu na mawe na rungu. Kama si mawe ni rungu. Nikikushuku tu, nikikuonea tu 18, nikikuonea 18, mawe inafanya kazi. Na anytime natembea lazima niangalie left, right, left, right and center, backward, forward. Usitembee tu kama maiti, kama zombie. Tembea ukiangalia kando yako. Ukisikia tu spirit yako inakwambia leo usitumie shortcut, tafadhali usitumie. Tumia long cut na ufike vizuri. Na watu wenye wanaenda maandamano, acheni kuchukua kamera pia. Unajua pia ni njia moja yenye abductors wanatumia kuwamaliza nayo. Wewe unachukua kamera unajifanya pro ati unapiga selfie hivi, unapiga picha, unaenda una post kwa social media. Hao watu wakishaona hao wenye wako huko kwa government Wenye wameweka watu wao intelligence, wakiona hiyo picha yako wanakukujia. Wakiona tu hiyo picha yako kuna venye wana track hadi inaleta namba yako ya Facebook, picha na location penye unakaa. So anakutafuta tu polepole. Wanasema hii ndio sura ya yeye hawa, na tumepewa 24 hours, tuende tumtafute, wacha tumtafute. Unataka tukuletee kichwa ama makende? Unataka sehemu gani? Na wanatumwa wanaenda wanafanya hivyo. Kwa hivyo anytime kuna protest, majenzi na kila mtu, do not take photos. Hiyo maybe mwachie watu wa media, watu wa kamera. Hiyo ndo kazi yao, nyinyi msipige. Hiyo ni njia moja mnahatarisha nayo maisha yenu. Ndio kwa maana uliona mayouth wengi walikuwa pale Kware, juu hizo mapicha walikuwa wanapiga. So ulikuwa unafuatwa na hizo mapicha. Unapata mtu alienda maandamano na amesurvive. Imekuwaje? Nani alisurvive na Ochibo alienda na akakufa? Kumbe Ochibo alienda akapiga selfie na picha huko kwa maandamano, na wakaanza kumtrack na hiyo na kumhack. Mwisho unasikia tu kichwa Ochibo iko kwa gunia pale na sehemu zake zingine za mwili. Msipige picha na msichukue selfie wakati mnaenda kwa protest, tafadhali. Na msiponisikia hivyo mtajaza magunia hadi ni kama hii Kenya mtabaki tu watano. My youth. And to the abductors, shame on you. Shame on you. Na Kenya hakuna security. Hao wenye wamewekwa hapo kwa kiti wanafikiria tu matumbo yao na hizo makende zao kombo kombo hizo. Hawajui nini ndio imewapeleka hapo kwa ofisi. Mkubwa wa security na polisi na kila mtu ajukumike kwa kazi yake. Mnajua kenye iliwapeleka hapo. Na sijui pia ni watoto wengi nafaa waabductiwe na wachinjwe ili mfeel hiyo pain yenye wazazi wengine wanasikia hapa nje. Sijui kama nyinyi pia inafaa watoto wenyu wafanyiwe hivyo. Kila mtu ajukumike area yake. Kasongo, hii serikali yako mimi nimeikataa na nimeipinga kabisa. Hii si ile Kenya Kwanza yenye nilikuwa nadhani. Hii ni Kenya ua, Kenya abduct, Kenya chinja, Kenya weka kwa gunia. Hii si Kenya Kwanza. Na shame on you Kasongo and your regime, shame on you. Na kama kuna watu wazuri kwa hiyo government maybe ni wachache, ile ya kibahati mbaya. Most of you are just crooked. Na hiyo tabia ikome. Nipate tena mtu kwa gunia. Goons, abductors. Nipate tena mtu kwa gunia.